Watamwita namna gani yeye wasiyemwamini? Na watamwamini namna gani yeye wasiyemsikia? Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Ni kipindi cha ujumbe kwa wote. Usikubali kupitwa, kwani tuna ujumbe kwa ajili yako.
E nafsi yangu, umuhimidi Bwana, na vyote vyomo ndani yangu vilihimidi jina lako takatifu, takatifu.
E nafsi yangu, muhimidi Bwana, na vyote vyomo ndani yangu vilihimidi jina lako takatifu. Akusamehe Bwana, aukomboaye. Bwana akusamehe. Aukomboa, aukomboa, yeah.
Bwana ndiye yeye hahukumu. Oh yeah. Alimjulisha Musa. Oh yeah. Hawana. Bwana ndiye oh, yeah. Ahukumu, ahukumu. Alimjulisha, yeah. Hawana wa Israeli, oh. Akusamehe akusamehe maovu yote, ataukomboa uhai wako. Oh. Hallelujah.
E nafsi yangu, muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake Bwana zote.
E nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili.
Maovu yote aukomboa, akusamehe. Oh yeah. Hallelujah.
Jumapili njema kwako mpendwa msikilizaji wa redio Sauti ya Injili Igoma, Kongo. Bwana Yesu asifiwe daima. Kuona tarehe 3 Agosti mwaka huu wa 2025. Ni ibada ya pili tunakuletea, tukimpongeza akina mama Valerie kwa ibada ya kwanza aliyotuletea kwa saa 11 za alfajiri. Matumaini yangu ni kuwa ulikuwa umeamuka na ulimfuata na ulibarikiwa sawa nami. Naitwa mtumwa wa Yesu, Mchungaji Ezra Kasereka Makoma, nitakaye kuhudumia kwa dakika zaidi ya 60 kwa kipindi hiki cha ujumbe kwa wote, ibada ya pili. Ndugu Richard Kubuya Ndakola, hongera kwa kazi kuu umeifanya kwa antena ya ine na kwa uongozi wa mwanzo wa antena ya Jumapili hii ya kwanza ya mwezi wa Agosti ulioanza na saa 9 za alfajiri mapema. Ungali huko sehemu ya pili ya ufundi, na kuomba uburudishe msikilizaji wetu mpendwa kwa wimbo wa pili usemao, Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, tunaliinua jina lako, maana wewe ni Mungu uliye mtakatifu, ahadi zako daima ni amina. Abudu vizuri na wasanii hawa wanaotuburudisha kwa sauti zao nzuri. Sikiliza.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaliinua jina lako, maana wewe ni Mungu uliye mtakatifu, umeketi mahali palipotukuka. Yehova ndiyo jina lako.
Ahadi zako Bwana daima ni amina. Wewe niko ambaye niko, upo tena utakuwepo. Wewe sio mwanadamu hata useme uongo. Ahadi zako Bwana daima ni amina. Wewe niko ambaye niko, upo tena utakuwepo. Wewe sio
Mtakatifu,
Mtakatifu,
mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
mtakatifu,
mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
mtakatifu,
wewe
wewe u mtakatifu. Hayatakuwa ya bure haya maneno yako. Hayatakuwa ya bure haya maneno yako.
Tukiomba, tukiomba,
Hayatakuwa ya bure haya maneno yako.
Baba, tukiomba, tukiomba,
Hayatakuwa ya bure haya maneno yako.
Tukiomba, tukiomba,
Hayatakuwa ya bure haya maneno yako.
Jehova, tukiomba, tukiomba,
Asanteni wasanii kwa mafundisho mazuri yaliyo katika sauti zenu, kwa wimbo wenu ambao umetoweka mitamboni. Ni Radio Sauti ya Injili. Alfajiri ya Alhamisi tarehe 31 Julai tulikuletea mahubiri makuu ya kutetea amani katika sehemu hii ya Kongo ya Mashariki. Kawaida yetu kwenye Radio Sauti ya Injili, gizi unavyojua, vipindi vingi vinarushwa redioni mara mbili kabla ya kuviweka kando. Ndiyo maana Jumapili hii ya tarehe 3 Agosti mwaka huu wa 2025 tunarudia tena na mahubiri hayo makuu ya kutetea amani ambayo tulikuletea siku ile ya Alhamisi. Tuliweza kubarikiwa kabisa na wageni kutoka ulimwengu, wageni kutoka Amerika, kutoka Ethiopia, Addis Ababa, wageni kutoka Zambia, Kenya, Tanzania, Afrika ya Kusini, Uganda. Walileta ujumbe maalum katika sehemu hii ya Kongo ya Mashariki wakitangaza amani. Nilisema Goma kwa ajili ya Yesu ni ujumbe wa amani walitangaza. Walienda kwa makanisa na kwenye uwanja wa afya walienda kuhubiri huko. Lakini kwenye kanisa ambapo tumehudhuria pamoja na mke wangu Lucy, tulipata mhubiri kutoka Addis Ababa, Profete Abbée HALEMARIAM. Alituhubiri maneno ya Mungu kweli, na nyuma ya ibada alienda kwa uwanja wa afya akatoa ujumbe huu huko pia. Tunayo imani kuwa uliweza kubarikiwa uwe ambaye ulikuwa kanisani. Kanisa ilikuwa kabisa na furaha, kicheko kabisa, tulijazwa kweli, tulibarikiwa. Na kwenye uwanja wa Kabombo watu walijaa wengi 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 wengi, wakiweza kuendelea kufuata mahubiri ya watumishi wa Mungu waliotoka katika ulimwengu kuja kutangaza amani, salama. Walisema tusikate tamaa. Na kati ya wahubiri hawa waliotoka ulimwenguni katika nchi mbalimbali, tuliweza kupata neema ya kurekodi mahubiri yake Abbée HALEMARIAM Kutoka Ethiopia. Ni yeye atatulisha. Sipendi kupokonya muda wake, namkaribisha. Karibu mheshimiwa mtumishi wa Mungu Prophet Abbée HALEMARIAM kutoka Ethiopia. Tumusikilize. Anahubiri kwa Kiingereza, lakini kuna yule mama alimsaidia na mchungaji Eyelo naye aliweza kusaidia kwa stadi walipoenda kuleta mahubiri kwenye uwanja wa Kabumbu Umoja huko. Ilikuwa maajabu mno. Tutamsikia moja kwa moja akituletea chakula kizuri ambacho tumekuletea kwenye redio Sauti ya Injili Igoma, Kongo. Karibu Prophet.
Let us pray.
Tuombe.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Without you,
Bila wewe Baba, tusaidie kusimama kusaidia
Lord, help us. Who is stand as a great people of Congo.
na watu wa Kongo.
Come help us.
Kuja utusaidie.
Send your Holy Spirit.
Tuma kwa Roho Mtakatifu.
All of us, we don't want by flesh,
Sisi wote hatutaki mambo ya kimwili na sio nguvu zetu, lakini
by might, but we want you
tunataka wewe kwa Roho wako mwema. Tuma Roho Mtakatifu, tuko tayari kupokea na kukutukuza. Baba, ni asante kwa wakati huu na hii siku umetupa.
this opportunity in this Sunday. You give us. Bless elders,
Wabariki wazee, watoto, watumishi na watu wote waliopo.
children, bishops, all the church members. Your eyes,
Fungua macho yetu, roho na kila kitu.
heart, everything. Jesus, overtake
Yesu, chukua usukani sehemu hii.
this place. We pray in Jesus' name.
Tunaomba katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Something changed this morning.
Imebadilika asubuhi ya leo.
God will bless you.
Mungu atawabariki.
The Lord is with you.
Mungu yupo pamoja nanyi.
Think about how much He loves you.
Fikiria namna Mungu anakupenda.
He gave it to you what? He gave it what, son?
Amekupa wewe Yesu.
He didn't say from the heaven just, I love you.
Hakusema tu kule juu mimi nakupenda,
He came down
akamtuma huku
the earth,
sababu yako.
born a baby
Huyu mtoto kutuokoa.
to save us. I don't care at all the life of things this earth.
Hana hashughuliki na mambo ya hii dunia.
When we finish these things,
Tukishamaliza ya dunia, kuna nyumbani kuzuri, hakuna hakuna kulia,
there is a home, beautiful home. No war, no cry, no die,
hakuna mambo kuharibika, hakuna majonzi,
no sorrow. Eternal joy.
furaha ya milele na milele.
Eternal joy.
Ni jambo la furaha, jambo njema.
Our hope is not only in
Tumaini letu si hapa tu duniani,
our hope also.
tumaini letu, tuna tumaini kubwa,
We have big hope, big land,
mambo mema
eternal life with Jesus Christ.
milele na milele na Yesu Kristo.
What wonder.
Jambo la kufurahisha na kushangaza.
That's why we are holy.
Ndo maana sisi ni walokole,
That's why we are saved.
ndo maana tumeokoka.
Other sides,
Mane mwingine
I'm really amazed about Congo.
amefurahia Kongo,
My goodness, I'm traveling 50 to 55 countries.
ametembea katika nchi 55.
I was born from poor family.
Ametoka katika familia ya umaskini.
I'm struggling to survive.
Kula kuishi ilikuwa shida, hakuna chakula, hakuna mavazi, hasomi.
No food, no clothes, no school. Everything is in struggling my life.
Maisha yake ilikuwa ya kung'ang'ana sana.
Oh my goodness. Every day I'm crying.
Kila siku alikuwa yualia, kila siku yualia.
Every day I'm crying. Age of 12,
Miaka 12 alikuwa alia bado.
crying too much. Age of 16,
Miaka 16 amefika, bado analia zaidi zaidi.
crying much and more. I don't have anything.
Chochote
I want problem with my family.
hakuwa na mambo, familia yake ilikuwa ya maskini bado.
Every day struggling
Kila siku machozi Kuishi, kujikimu, kukula, kwa mavazi, kukula, hata masomo.
to survive. clothes, for food, for school. Sometimes we don't have nothing.
Kuna wakati hata walikuwa hawana cha kukula,
You guys, how can I tell you?
hata elimu ya ni namna gani.
It's amazing.
Mambo ya Mungu haya.
I'll tell that was my life.
Haya ni mambo ya maisha yake.
I try to kill myself
Alijaribu mpaka kujiua,
because I'm tired.
alikuwa amefika mwisho,
I try to kill myself.
amejaribu kujiua
Always.
hizo nyakati.
I want to kill myself, but I want to place hide place.
Alikuwa anataka kujiua, lakini anatafuta pa kujificha.
One day, I'm going to underground.
Siku moja anaenda mahali kujificha,
I hung myself.
akajinyonge.
That's something broke.
Alipochukua jinyonge, ile kamba ikakatika, akaanguka chini.
I fell. The Lord spoke.
Mungu hapo ndo akamzungumzia.
I just fell down.
Alipoanguka pale chini,
And then Jesus came to me.
Yesu akamtokezea.
Encounter.
Pale unapokutana na Yesu inaitwa encounter.
You know what he said?
Wajua alisema nini Yesu?
Don't kill yourself.
Usijiue,
I will use you.
nitakutumia wewe, utanitumikia mimi, niko pamoja na wewe, nitakusaidia.
You will serve me. I will with you. I will help you. God is my witness.
Mungu
He's my witness.
ni shahidi wake.
After that time,
Kutoka hapo,
whatever happened
chochote kilichofanyika maishani mwake,
in my life, because I have hope.
alikuwa na tumaini.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
I have taught 56 countries
Amehubiri nchi 56 duniani.
all over the world. I have a family,
Ako na familia,
beautiful wife,
mama mrembo, watoto watatu,
three children. It's a powerful.
mambo ya Mungu makubwa,
This eternal life
mkombozi na kutembea,
and added more.
kuongezewa mambo zaidi.
Jesus is wonderful.
Yesu ni mwema,
He's a marvelous.
ni mwema.
This is my life.
Hii ndo maisha yangu.
We have church
Hako na kanisa ya kama hii hivi hivi,
look like this. The same like this. Anytime
wakati wowote
you pass by,
ukipitia Ethiopia, karibu yuko Addis Ababa, wakati wowote uko karibu.
come. Anytime come. We have a door for Congo.
Milango ya Kongo iko wazi,
We love Congo.
tunapenda Kongo.
God bless you.
Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana.
God bless you. Hallelujah.
Amen.
Congo, you know it's hard to worship.
Kongo, munajua kuabudu Mungu.
You have lot of minerals girls
Mko na madini mengi katika taifa lenu, na pia vile vile
in this land. At the same time, you have how to worship.
unajua kuabudu Mungu.
You have also
Pia mko na Ukristiano ndani, nawaambia
Christianity. I encourage you, be strong.
kuweni siku ya leo,
When today, after all our resistance,
baada ya haya yote,
I want to preach now for a few minutes.
na nataka kwa dakika chache
If you have a Bible in your hand, the book of Mark, chapter 3,
Marko, kitabu cha Marko Mtakatifu,
you shall read for us from 1 to 3.
Marko 2:1-3, na tusome. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha. Ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani, wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yake, akawaambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Yes.
Look at this verse.
Angalia hii neno.
It's amazing me always.
Hii ni mambo ya maajabu.
The place is full,
Kumejaa, kumejaa mpaka nje, hauwezi ukaingia, hakuna pa kuingilia.
impact, no entrance, no entrance. Early people came
Watu walikuja mapema, kukajaa, milango imefungwa, hakuna mahali nafasi ungeingia tena.
and full, doors locked, nobody enter. But there is four people, four.
Lakini kuna watu wanne wamekuja, wamechelewa.
They came late. They bless first.
Kumejaa,
You can wait.
Wamekuja wamechelewa.
God will put you first.
Mungu atakufanya wewe wa mbele.
Four people.
Watu wanne wamekuja wamechelewa, kumejaa kila mahali, hakuna mlango wa kuja tena, lakini wanataka kuingia.
They came late. Ten is full. No door. No glass enter. You know how?
Unajua waingia kusikiza
Let me tell you. But they are enter.
mahali wanafaa kuingilia nao kulikuwa na njia, lakini hawakujua ni gani.
How? There is a way. Your problem is your problem.
Yes, angalia shida hii.
Always you are waiting door.
Wakati uko na shida unaangalia mlango, hakuna mtu anakufungulia mlango, hakuna mtu anakufungulia mlango wakati uko na shida.
Nobody opens for you. Nobody opens for you. Number one,
Jambo la kwanza,
for you, anything you want,
kitu chochote unahitaji,
don't wait a door.
wachana na mlango.
No one open for you.
Hakuna mtu atakufungulia, hakuna wa kufungua.
No one open for you. You have to learn this thing.
Unafaa kuelewa leo, ukisubiri mlango, mlango umejaa, utaingia aje?
If you wait the door, the door is full. How can you enter? Listen carefully.
Sikiza,
Don't wait the door.
wacha kusubiri peke yako, wacha kuangalia mlango,
Don't look the door. Don't look the door.
wacha kuangalia mlango.
No one will open door for you.
Hakuna mtu anakufungulia mlango.
Because of these things, we are not yet blessed.
Kwa sababu ya haya hatujabarikiwa bado,
You are waiting your uncle.
sababu mahali unaposubiri sipo,
No, he's not open for you.
mlango ufunguke.
Don't look the door.
Wachana kusubiria mlango,
Don't put your hope on the door.
usiweke imani yako huo mlango uliojaa ndio utaingilia. Kuna njia nyingine.
Never, never, never.
Oh yes.
If you lose that,
Ukiangalia tu hapo
100 years you wait.
utasubiri sana, ukitegemea njia moja utasubiri sana, hautapata baraka iliyo yako.
You don't get your blessing. Number two, if you want, look, see, these people, they are four.
Ya pili, ukitaka hao watu ni wanne,
They carry one problem, four people, one problem.
walikuwa watu wanne wamebeba hiyo shida pamoja.
Don't carry your problem you alone.
Usijibebee mzigo peke yako, shikana na wengine, ungana na wengine, unganeni katika mashida, msaidiane, usigawanyike, kuweni pamoja.
United. Together. United yourself. Don't divide. Be united. Be united.
Mmoja una baraka, mmoja unafungua njia.
Be united. United family.
Kwa hiyo familia iliyoungamana kuna mambo yatatendeka.
Bring solution for this land. United family.
Ukiungana kama taifa, kutakuwa na mambo ambayo mnataka yafunguke ya Kongo.
Bring solution for Congo. United family.
Mkishikana kwa imani, munaleta mambo ambayo mnataka yakafunguka huku.
You bring solution for this church.
Kanisa hili mkishikana, mutashinda mambo mengi sana.
If you united, you will win something. United.
Mkishikana, haleluya!
Hallelujah. You want miracle?
Munataka miujiza kutoka kwa Mungu, shikaneni, unganeni.
Be united. Be united. For if you come united, the problem is very, very easy.
Mkikuwa pamoja, mmeshikana, shida zenyu inakuwa rahisi kutatua, rahisi sana.
Very easy. What problem?
Shida moja, watu wanne, inafunguka.
For people. They got it. No one tired.
Aya, hamtachoka sababu mko wanne. Mkiwa familia hamtachoka, mkiungana hamtachoka.
The second is being united.
Mkue, siri ni moja, muungane, muungane.
No. God,
Oh yes,
husband who God with wife.
waume muungane na wake zenu,
Amina. Your children that give the king.
watoto wenu watakuwa wafalme.
Why you not with your husband?
Wake muungane na waume zenu, kuweni kitu kimoja, unganeni muwe kitu kimoja,
Be one. Be united. Bring blessing for your nation.
jiletea baraka katika taifa lenu.
Hallelujah. Don't cry alone.
Usilie peke yako, lia na mwenzako.
Cry together. Don't sit down alone.
Usiketi peke yako, keti na mwenzako, keti na mwenzako.
Sit down together. Brethren, sit down together. Don't think alone.
Usiwaze, usifikiri peke yako, keti na mwenzako, muwaze pamoja.
Think together. Don't think alone.
Usile pia peke yako, kula na mwenzako.
Eat together. Share one another.
Kile ulicho nacho si chako peke yako, tumia na mwenzako.
For love one another.
Pendaneni.
Then
Ala, kisha dunia watu wanaoangalia nyinyi Goma na Kongo, watu hawataki kushare, watu wanataka kusaidia.
what will they show you? What is greedy? One place only in God inside the church.
Jibu ni moja tu, muungane kanisani. Kongo, Kongo.
You are example.
Nyinyi munaangaliwa hivi,
You are a salt for this world.
munaangaliwa na dunia.
You are a light
Nyinyi ni mwangaza katika hii dunia.
for this earth. Number one, don't wait at all.
Kitu cha kwanza, usisubiri peke yako.
Mark 2.
Namba 2, ukiwa wewe na mlango, mlango umejaa.
If you wait at door, the door is full. Someone will be before you.
Kuna mtu alitangulia kwa mlango huo.
How is it in fact?
Ukiwa kumejaa, utaingia wapi?
How can we enter?
Utaingilia wapi?
Number two, be Mugani.
Namba 2, muungane, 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 muungane kama taifa, muungane kama familia, muungane kama kanisa, mulete suluhisho katika taifa hili.
Be Mugani, united, united nation, united family, united church, fellowship for our If Africa is united,
Afrika tukiungana, mambo makubwa yatafanyika.
what happened? Your problem, you don't carry alone.
Shida sasa, hutaki kubeba shida za wengine, tutakuwa tunabeba pamoja.
We carry together. Just like a four person,
Wale watu wanne
they are united.
walikuwa wameungana.
Number three, look yourself.
Namba 3, jiangalie, kisha jichunguza, uko na nguvu, na hiyo nguvu Roho Mtakatifu, Yesu, Baba Yesu.
When you look yourself, you have a power. That power, Holy Spirit, Jesus, the word of God. Don't give up.
Usiache matumaini kabisa, usiangalie nyuma, jichunguze,
Don't go back. Look yourself. Look at yourself.
angalia wewe mwenyewe, utafanya aje?
How are you enter? I don't go back.
Hutaki kurudi nyuma, hutaki kurudi nyuma, unasukuma, utaingia aje?
I don't go back. Push. Enter. Open
Unataka
I want to enter.
unataka kufunguliwa, unataka uhuru wako, lakini huwezi choka.
I want my freedom. But I'm not tired. Don't give up.
Usichoke,
Push forward.
sukuma kwa jibu lako, halafu utakuwa na suluhisho.
Then you will have a solution. Don't look back.
Usiangalie nyuma, wachana na nyuma ulikotoka kuacho, usitupe matumaini, angalia wewe, halafu uanze sasa, jiangalie, uko ndio nguvu.
Don't look back. Don't look back. Give up. Look at yourself. No one else. But look at you. You are a power. Jesus called you.
Yesu amekuita, unajua vizuri,
You know the Bible. You already by Holy Ghost.
unajua Roho Mtakatifu, uko na mambo,
So many things you are. You are really already.
wewe si mtu wa dunia, wewe uko na nguvu, uko na Yesu, unaweza.
You are powerful. With Jesus Christ. You can do. If you believe it, you power.
Ukiamini utabaraka.
Exercise your faith.
Wewe mwenyewe uanze kufanya practice.
Watch another.
Angalia mambo,
There's another.
kuna njia zingine,
That way.
na hiyo njia kwanza.
Faith.
Uamini, uamini, leo ni siku yangu.
Today is my day. I
Niliambiwa uamini, leo ni siku yangu.
Today is my day. I don't go back with my problem.
Yaani vile ulivyokuja hapa na shida, haurejei nyumbani nayo.
As go by push,
Au wanne wakamsukuma,
bring no problem.
Shida yako ilete, enda sasa.
Go forward. Give up.
Usiachilie, hakuna kujumba, hiyo nafasi haipo.
Don't give up. Look and see.
Wewe mwenyewe you know wewe na Mungu wako sasa. Uko na hiyo nguvu. Yesu yuko ndani yako.
Give yourself a power
Uko na nguvu
for a solution.
ya jibu lako Kesho.
Go tomorrow.
Yaani uwe na imani, mimi nikitoka hapa nifanye muujiza wangu.
Go meet back people tomorrow.
Wewe tembea hivi kesho, yani tena na imani natembea na muujiza wangu ndio ule.
Don't break free your miracle.
Tembea na muujiza wako. Na utembee na muujiza kama uamini. Pata imani isiyotingika.
This is the King David.
Daudi, Goliathi yuko pale mnene kupigwa.
Goliath is small. David is small.
Daudi mtu mdogo.
No back.
Hata hapo kwenye nyuma.
He ran to work.
Yeye alikimbia kwa vita. Alikimbia. Oh yes. Sukuma.
Hallelujah.
Amen.
Don't look back. Look
Angalia nyuma. Chunguze, shika nguvu, sukuma mbele.
Push forward.
Sukuma mbele tu.
I want to pray
Nataka kuomba
1 minute.
dakika moja.
If anyone sick here,
Kama kuna mtu mgonjwa hapa,
God will remove
Mungu anaiondoa hiyo shida.
this problem.
God, He will touch someone.
Mungu anaenda kumguza mtu.
Are you ready?
Je, uko tayari?
Mark chapter 2,
Marko sura ya 2
3 and 4.
aya ya 3 na ya 4.
He will read for us.
Nitawasomea. Nasema, wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne, na walipokuwa hawawezi kumkaribia sababu ya mkutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza.
One problem,
Shida moja,
one situation,
hali moja,
one crying.
kilio moja,
They carry together.
wamembeba pamoja.
As I told you,
Kama jinsi nilivyowaambia,
if you together,
kama mko pamoja,
if you one,
kama mko kitu kimoja,
if you gathered,
mkikusanyika pamoja, kama tumekusanyika pamoja, tunakuwa watu wa moja,
if we gathered, we became one, we will win the battle.
tutashinda vita.
Congo, don't suffer alone.
Kongo, msiteseke peke yenu, ni lazima tuunganike
We have to unite it. Like these four gentlemen.
kama hawa wanaume wanne.
Now, time to divide it over for Africa.
Sasa wakati wa kugawanyika umekwisha hapa Afrika.
I am prophet of God.
Mimi ni nabii wa Mungu.
No more divided.
Hakuna migawanyiko tena.
Congo's problem,
Shida ya Kongo
Ethiopia problem,
ni shida ya Ethiopia, yote inafanana.
the same. We are living the same continent.
Tunaishi katika bara moja.
Kenya is the same.
Kenya ni hivyo hivyo,
East Africa is the same.
Afrika Mashariki ni hivyo hivyo.
Let me declare as a man of God,
Wacha nitangaze kama mtu wa Mungu,
no one separate us.
hakuna mtu atatutenganisha.
I am declaring the word.
Ninatangaza neno.
Time to unite nation
Wakati wa kugawanyika umeisha, umeisha.
is over. No one separate us.
Hakuna atakayetutenganisha, hakuna atakayetutenganisha.
No one separate us. The Congo is blessing.
Maana baraka ya Kongo ni baraka yangu, ni maisha yangu, ni watu wangu, ni nchi yangu.
My blessing. This is my land. This is my people. This is my country. We are the same.
Sisi tunatangaza, sisi ni moja, sisi ni wamoja, Sisi tuko pamoja.
We are one. We are one. We are gathered together. We cry the same crying.
Tunalia kilio moja.
We die the same die.
Tunakufa kifo kimoja.
We live the same life.
Tunaishi maisha moja.
No one separate us.
Hakuna mtu atatutenga.
No one separate us.
Hakuna mtu atatutenganisha.
My country is your country.
Nchi yangu ni nchi yako.
Your country is my country.
Nchi yangu ni nchi yako.
You know what the Bible said?
Unajua vile Biblia inasema?
Ruth said for Naomi,
Ruth alimfuata Naomi
your death is my death.
akamwambia, kifo chako ni kifo changu.
My death is your death.
Mahali utakufa nitakufa.
Nothing separate.
Hakuna kitatutenganisha.
We'll die together.
Tutakufa pamoja.
We'll die together.
Afrika tutakufa pamoja.
Where are you, brothers?
Mimi ninawapenda.
Witchcraft.
Nawapenda ndugu zangu.
We'll die together.
Tutakufa pamoja.
No one separate us.
Hakuna atakayetutenga.
Enough is enough.
Imetosha sasa.
Enough is enough.
Imetosha kutenganishwa.
I said enough is enough.
Nimesema hatutatenganishwa tena.
All the bishop, listen, enough is enough.
Maaskofu sikizeni, kutengana imeisha.
You have to rise. You have to rise for your nation, for your children, for your people,
Lazima muinuke kwa ajili ya taifa lenu, kwa sababu ya watoto wenu, kwa sababu ya nchi yenu, kwa sababu ya nchi hii, kwa sababu ya Afrika, kwa sababu ya bara la Afrika.
for this country, for Africa, for continent of Africa. Hallelujah.
Haleluya!
Everything.
Tuna kila kitu hapa Afrika.
We have a good weather.
Tuna anga nzuri.
We have resource.
Tuna rasilimali.
We have everything.
Tuna kila kitu.
We have like you young generation.
Tuna vijana kama nyinyi. Vijana mko wapi?
You are not begged for food.
Nyinyi sio chakula cha watu.
Food is here.
Chakula iko hapa.
Food is here.
Chakula iko Afrika.
Food is here.
Chakula iko pia tunayo.
Hallelujah.
Haleluya.
No one separates us.
Hatutakubali kutenganishwa.
You know what happened?
Unajua nini ilifanyika?
These four people,
Hawa watu wanne
they carry one problem.
walibeba shida moja.
They are finding a solution.
Wanatafuta suluhisho.
No one opened door for them.
Hakuna mtu aliwafungulia mlango.
House is full.
Nyumba imejaa na mlango umefungwa.
Door is locked. How can they enter?
Wataingiaje kwa ile nyumba?
Not allowed for them.
Hakuna njia ya wao kuingia.
If you wait
Kama tukingoja mlango, hakuna mtu atatufungulia.
a door, no one open for you. No one open for you.
Hakuna mtu atatufungulia mlango.
What happened?
Ilifanyika nini?
Stop waiting.
Waliwacha kungojea,
Act practical.
wakaanza kuchukua hatua.
Stop waiting.
Wacha kungoja, anza kuchukua hatua.
Stand for by faith. Act practical.
Anza kuchukua hatua.
Don't look back.
Usiangalie nyuma, endelea mbele.
Be forward. Be push.
Sukuma.
If it is a lady pregnant,
Kama ni mwanamke ambaye ana mimba na amefika miezi 9, yeye atafanya nini?
if it is nice 9 months, what she do? What is she doing?
Atafanya nini?
If it is 9 months, if it is the last 9 months,
Kama ni miezi 9 na imeisha na ni siku ya mwisho wa mwezi wa 9, yeye atafanya nini?
what the lady doing? She don't look back.
Yeye haangalii nyuma,
She expecting the baby.
anatarajia mtoto.
Where are you, Congo?
Kongo mko wapi?
Before I stop my preaching,
Kabla sijamaliza kuhubiri, unajua mwanamke huyu atafanya nini?
you know what she doing? Push.
Atasukuma.
Baby is coming.
Mtoto anakuja.
Deliverance coming.
Ukombozi unakuja.
Atasukuma. Why you are running
Kwa nini mnatoroka
to find the bread?
kwenda kutafuta mahali ya kujificha?
Many young people come to me in this country.
Vijana wengi wa nchi hii huja kwangu, wananiuliza, nabii, niombee.
They ask me, Prophet, pray for me. I said, for what?
Wanauliza niwaombee nini?
Outside of this country.
Wanasema tunataka kwenda nje ya nchi yetu.
This is wrong.
Hiyo ni mbaya.
You are not running.
Hautatoroka nchi yako.
Push.
Sukuma, sukuma.
Push. If you left your country to other country,
Kama utatoroka nchi yako uende utafute nchi ya kigeni,
in other words, you are selling your identity.
kwa maneno mengine unauza kitambulisho chako.
God creating for Congo.
Kaa hapa Kongo uipiganie wewe.
Yourself a blessing of Congo.
Wewe ni kijana na wewe ni baraka ya Kongo wewe.
You know what?
Unajua nini?
If you leave the country,
Kama ukiondoka kwa nchi yako,
they will come.
hao wenye unaenda kwao watakuja, wataichukua hii nchi yako, wataichukua.
They will take it. They will take it. No more.
Hatutakubali tena.
No more.
Tumekataa, tumekataa.
No more. Minerals belong to us.
Rasilimali zilizo hapa ni zetu,
Diamond belong to us.
almasi ni yetu.
I am a prophet.
Mimi ni nabii,
Diamond is belong to us.
almasi ni yetu.
Why you run?
Kwa nini unatoroka?
Stand.
Simama, sukuma, sukuma shida.
Push. Push the problem. If you run outside,
Kama utatoroka nchi yako,
you get a small dollar.
unapata dola 1 ama 2 kule nje,
You sell your identity.
kisha unauza urithi wako.
If you push
Kama utasukuma katika nchi yako, mwaka ujao, miaka 2, 3, 5, utakuwa umetajirika sana, utakuwa wewe ni bilionea.
on your country, the next year, the next 2-5 years, you are a billionaire. You are a billionaire. Work for this country.
Fanyeni kazi kwa nchi yenu, pendeni nchi yenu, pendeni watu wenyu, muwe kitu kimoja, mbebe shida moja pamoja, mbebe shida yenyu pamoja.
Love your country. Love your people. Be united. Carry one problem together. One problem together. We are with you.
Sisi tuko na nyinyi na nyinyi mko na sisi.
You are with us. The blessing is coming.
Baraka inakuja.
I don't care about you.
Sijali kukuhusu.
Before Jesus coming, I want to see the prosperity of Congo.
Kabla Yesu arudi, nataka kuona ufanisi wa Kongo.
For the last, Congo is the bride of Africa.
Kongo ni nchi ya kujivunia hapa Afrika.
So, if you wait the door,
Kwa hivyo ukingoja mlango, mlango umezibwa.
the door is full. No. No one allowed you to enter.
Hakuna mtu atakuruhusu ingie kwa mlango.
During that time, Mark 2 said like that.
Katika kitabu cha Marko 2 inasema hawakuruhusiwa kuingia kwa mlango.
Everything is full
Kila mahali kumejaa
by greedy people.
na watu waliokuwa na tamaa wamejaa kwa milango.
By greedy people.
Watu wenye tamaa walikuwa wamefunga milango, lakini hawa watu wanne wakajadiliana kuhusu shida yao ya umoja.
But these four people, they discuss about united. Second, they look themselves.
Ya pili, wakajiangalia, wakaona wana nguvu.
They have power. If you look at yourself,
Ukijiangalia una Yesu wewe, una Yesu.
you have Jesus. You have Jesus. What they are doing,
Kila walifanya, unajua walifanya nini?
you know what? Don't expect to enter by door.
Usitarajie kuingia kwa mlango.
If you wait until the door open, you will die.
Ukingoja mlango ufunguliwe utakufa.
No one open door for you.
Hakuna mtu atakufungulia mlango.
Brother, I'm African boy.
Ndugu, mimi ni kijana wa Afrika, najua kila kitu.
I know everything. They push you back.
Wanakusukuma tu nyuma,
And then they told you wait.
wanakuambia ngoja.
How many years?
Utangoja miaka mingapi?
Time to remove the roof.
Wakati umefika sasa, tunaondoa dari.
Remember,
Kumbuka
2 Kings 7. Second,
Wafalme wa Pili sura ya 7,
4 lepers.
wale wenye ukoma wanne, unawakumbuka?
Do you remember? How many they are?
Walikuwa wanne.
Listen carefully.
Sikiza kwa makini.
How many they are?
Walikuwa wangapi?
How many lepers?
Wenye ukoma wangapi?
What they said?
Walisema nini?
If you stay here,
Walisema tukikaa hapa tutakufa.
we will die. Now, if you go back, there is a death.
Sasa tukirudi kuna kifo bado.
What we do?
Tutafanya nini?
Push!
Tusukume.
Push! From now on, from today,
Kuanzia sasa kuendelea, kuanzia leo, ninawaomba mtu yoyote usiombe uondoke kwa hii nchi.
I beg you, anybody, don't pray to leave this country. I beg you, I am prosper.
Ninawasihi, mimi nimefanikiwa,
I personal, I have a land
mimi nina shamba, shamba kubwa kama hii, nina nyumba, nina magari mawili,
like this big. I have a house. I have 2 cars, Mercedes and BMW.
Mercedes Benz na BMW.
I'm not educated, but I decide to live on my country.
Mimi sijasoma, lakini niliamua nitaishi kwa nchi yangu.
And then I push.
Kisha nikasema nasukuma, nasukuma.
I push. The Lord start blessing me.
Mungu akaanza kunibariki.
Now, don't go.
Sasa usiende, usiondoke kwa nchi yako.
Don't move. Number one, be united.
Ya kwanza, muwe kitu kimoja.
Number two, look yourself.
Ya pili, jiangalieni nyinyi wenyewe uwezo wenu,
What you have, what you don't have.
kile ambacho unacho na kile ambacho hauna.
For that purpose, make a solution.
Na kwa sababu ya hiyo utafute suluhisho.
Number three, for your laziness, don't give excuse.
Ya tatu, usitoe sababu kwa sababu ya uzembe wako.
Come on, don't blame anybody.
Usilaumu mtu yoyote.
Take a blame.
Chukua lawama juu yako.
Stand by yourself.
Simama kwa miguu yako.
God, He will help you.
Mungu atakusaidia.
Don't do like this.
Usinyoshee watu vidole.
Don't do like that.
Usinyoshee watu vidole.
Look yourself.
Jitazame.
Be united, husband and wife.
Muwe kitu kimoja, mme na mke.
Be united, children and family.
Muunganike, watoto na wazazi.
If you're united,
Kama mko kitu kimoja, nchi itakuwa kitu kimoja na mtaleta suluhisho.
the country is united. You bring the solution. Orthodox, we have.
Orthodox tunayo Ethiopia.
Catholic, we have.
Catholic tunayo.
Protestant, we have.
Wale wa Pentecoste tunao.
Be united.
Muwe kitu kimoja.
Thank you so much.
Mungu akubariki.
Hallelujah.
Hallelujah.
Be united.
Nimekubali. Muwe kitu kimoja. Mungu atawabariki.
Number three, look at yourself.
Ya tatu, mjiangalie nyinyi wenyewe.
Look your country.
Angalieni nchi yenu.
Your eye blood.
Je, macho yenu ni vipofu?
Look at Congo.
Mna Kongo.
Look the weather.
Angalia anga vile ilivyo nzuri.
How sweet.
Angalia huku nje vile kunakaa vizuri.
Look yourself.
Jiangalie.
Look your country.
Angalia nchi yako.
Better than all world. Full of minerals.
Hii nchi imejawa na rasilimali nyingi.
Don't wait the door.
Usingoje mlango.
No one permit to open.
Hakuna mtu atakufungulia mlango.
Better to stand in this.
Wakati wa kusimama ni leo.
We together.
Tukiwa pamoja tutingize kitu leo.
We shake something to. We shake something.
Tunaenda kutingiza kitu leo.
Woo! Yes, sir. Roof means limitation,
Dari inamaanisha vizuizi, kizuizi.
barrier.
Leo
The Congo weather changing for a blessing.
Leo anga ya Kongo inabadilika kwa baraka.
Praise the Lord.
Haleluya.
Be united.
Muwe kitu kimoja.
Look yourself.
Mujiangalie nyinyi wenyewe.
Don't give excuse about your laziness.
Usitoe sababu kwa nini ya uzembe wako.
Work hard for a generation.
Kuwa mtu mwenye bidii kwa sababu ya kizazi kinachokuja.
Pray. Pray hard for a generation.
Ombea kizazi kinachokuja.
Generation is belong to your hand.
Kizazi kinachokuja kiko mikononi mwenu.
You, Congo, maybe all of you, including me, for this generation, we are a David.
Pengine kwa sababu ya kizazi ambacho kinakuja, sisi wote tunadaiwa.
We kill the Goliath.
Lazima tuue Goliath.
Going back with a blessing today.
Unaenda na baraka leo.
You're going back with a miracle today.
Unaenda leo na muujiza.
You don't go in empty hand.
Hautaenda mkono mtupu.
Are you ready?
Je, uko tayari?
How all the people with me together, how we hold the roof to remove.
Sisi wote itawezekanaje tushike paa pamoja na ili tuiondoe?
Are you ready?
Je, mko tayari?
Raise your hand.
Inua mikono yako.
Pray, start now. Remove blood for this country.
Anza kuinua mikono yako na uondoe kila vizuizi katika jina la Yesu Kristo juu ya hii nchi.
I'm invited by Brother Titus,
Nataka kumwalika ndugu yangu Titus
President of Hero of Nation.
ambaye ni rais wa Heroes of the Nation.
Thank you so much.
Asante sana ndugu.
Inua mikono yako juu sasa. Tunataka tushukuru Mungu kwa sababu ya kile amefanya sasa.
Raise your hands again. We want to thank God for what he has done.
Tunataka kubariki mchanga wa Goma
We want to bless the land of the soil of Goma
ili uweze kuwa na mazao.
that it may have become fruitful.
Na pia tutakaribisha wachungaji hapa tuweze kubariki mchanga.
We also kindly want to invite all the pastors to come and the bishops.
Ukiweza, na naweza taka kila mtu aende chini ushike mchanga.
If possible, you can go down and touch the soil.
Shika ardhi.
Touch the ground.
Naomba tukaribisha wachungaji wote.
Bishops,
Naomba tukaribisha wachungaji wote.
bishops and pastors,
Ukiweza unaweza piga magoti.
you're welcome to come on the podium.
Ukiweza tunaweza piga magoti sisi wote. Tunamalizia.
If possible, we can kneel down.
Tunaweza piga magoti sisi wote. Shika ardhi.
Pastors are welcome.
Naomba kila mtu aende chini.
I want all of us to go down and touch the earth.
Tutakaribisha wachungaji wa Goma.
We want to invite the ministers from Goma.
Kila mtu akiwa ameweka mikono yake chini.
As we go down on the ground, the Bible says,
E ardhi, sikia neno la Mungu.
you earth, hear the word of the Lord.
Kila mtu akiwa chini.
While everyone is down,
Nataka kuona kila mtu ameshika ardhi.
I want everyone to touch the earth.
Alafu nitapatia mchungaji mmoja
And I will give one pastor
ambaye ataombea ardhi ya Goma.
that will pray for the earth of Goma.
Mwenyezi wa mbingu na nchi,
God of heaven and earth,
tangu awali upo, unayetawala ardhi, unayetawala anga.
ever since you are there, you rule the earth, you rule the atmosphere.
Tunaombea ardhi hii Goma, Nord Kivu, Kongo, pona, amani, kuishi pamoja, mafanikio kwa jina la Yesu, sekirite katika maeneo yote.
We pray for this soil. Goma, North Kivu, Congo, he be healed, peace, unity, prosperity, in the name of Jesus. Prosperity everywhere.
Twaomba hivi,
We pray this.
Kongo,
Congo,
one nation,
nchi moja, watu wa moja
one people, and one God.
na Mungu mmoja.
In Jesus' mighty name
Katika jina la Yesu tunaomba.
we pray. Amen.
Amen.
Labda uko katika kipindi cha mateso, mbele yako ni giza. Tunataka kukutia moyo ndugu yetu, jipe moyo, utashinda.
Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo ndugu yangu, utashinda, utashinda, utashinda.
Na wewe mama,
Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo ndugu yangu, utashinda, utashinda, utashinda.
dunia hii ya shida na matatizo, ndugu yangu, na matatizo, twasumbuka na mambo mengi, ndugu yangu, yatulemea. Dunia hii ya shida na matatizo, ndugu yangu, na matatizo, twasumbuka na mambo mengi, ndugu yangu, yatulemea.
Tatizo lako si gumu, kwake Bwana Yesu anaweza kuliondoa. Umtwike yeye shida zako zote msalabani alishinda. Tatizo lako si gumu, kwake Bwana Yesu anaweza kuliondoa. Umtwike yeye shida zako zote msalabani alishinda. Oh,
Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo ndugu yangu, utashinda, utashinda, utashinda. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo ndugu yangu, utashinda, utashinda, utashinda.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo mazuri sana. Tunamshukuru mtumishi wa Mungu kutoka Ethiopia huko Addis Ababa, Prophet Abbée HALEMARIAM kwa chakula kizuri. Amesema mambo mengi ambayo yamekutuliza wewe Mkongomani ndugu yangu. Anasema tutafute njia ingine ikiwa mlango umefungwa, ikiwa watu wakujibia kufikia kwa lengo lako. Ni sharti usikae kitako, jifunza namna ingine ya kufanya mambo mazuri. Mtu akiwa peke yake kwa jambo fulani inakuwa mzito. Ametueleza katika neno la Mungu ambao tumelishwa, tuungane na wengine ili shida liwe rahisi. Anasema tusikate tamaa sisi Wakongomani kwa mambo ya vita ambayo yametutesa kwa miaka mingi, miaka zaidi ya 30 vita imekuwa sehemu hii ya Kongo ya Mashariki. Anasema tusikate tamaa kwa shida hiyo ya vita, tuendelee mbele tukiweka imani yetu kwa Mungu. Mambo mazuri. Sijui mpendwa msikilizaji, umesaidiwa aje kwa hiyo neno nzuri ambayo imekuja kutuliza Wakongomani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wahubiri wengi ambao uliwaona kwa picha walitoka ulimwenguni Amerika, walitoka nchi mbalimbali, Ethiopia, Zambia, Kenya, Tanzania, Afrika Kusini, Uganda na kadhalika. Walikuwa wengi mno. Huyu mwenye sauti umesikia alitoka Addis Ababa, Ethiopia. Anaitwa Prophet Abbée HALEMARIAM. Tunamshukuru kwa neno hili. Sijui kama utasema nini kwa sasa. Umeguswa na nini? Tunaweza kukuelezea na kukusaidia na nini kama unatuandikia. Tupo redioni, watu wengi kwenye uwanja wa afya huko na hata kwenye kanisa la namba 55 Sebs. Watu wengi walinyanyua mikono kusema kweli, Mungu awahurumie, Mungu awasamehe. Watu wengi waliguswa, lakini kwenye uwanja ilikuwa maajabu sana, uwanja ya Umoja hapa. Na sasa wewe ambao haukuwa Goma, Umefuata sasa mahubiri haya kwenye redio. Faida ni redio yako Sauti ya Injili imekusaidia. Unaikuwa katika jimbo la Kivu Kusini huko, unaokuwa nchi za Ulaya, huko Kanada ambapo tunasikika, huko Nairobi, huko Kampala. Umetufuata kwa mahubiri haya. Tunaweza kusaidiana nini au una swali gani tuweze kukuombea kwa shida lako? Anasema tusonge mbele, tuende mbele, tuende mbele, tuende mbele, tusirudi nyuma hata mambo yanakuwa mazito. Na tutafurahi kama unaweza kutuambia ukituandikia barua, sababu tupo redioni. Tunazo anwani rasmi za kituo chako za barua. Ukiandika barua kwenye posta, anwani yetu ni Radio Sauti ya Injili, ibada ya pili, ujumbe kwa wote. Sanduku la posta ni 3413 Goma, jimbo la Kivu ya Kaskazini, Kongo. Tunao ya pili ya teknolojia leo, ili imevuma sana na ni nzuri sana, kibarua chako hakiwezi chelewa kama unaitumia. Unaenda kwenye ofisi ya cyber ya internet au hata kwa simu yako ile unayo ya mkono hiyo, hii ya WhatsApp, simu yako kubwa, kuna nafasi ya barua, sivyo? Unaweza kutuandikia barua sasa hivi kwa anwani hii ya barua pepe ukisema rsigoma2015@gmail.com. Nzuri sana hiyo, kwa ya ajabu, rsigoma2015@gmail.com. Kwa kweli sina la ziada, muda wangu naenda kabisa. Tunaona akina mama Rebeka Mwandiro amekwisha kufika sehemu ya pili huko ya ufundi kumkomboa ndugu Richard Kubuya Ndakola. Ataingia kwenye madhabahu makuu atangaze namba zetu za simu za studio. Labda tunaweza kuona ndugu yangu au dada yangu au mama yangu au baba yangu anaamua leo, anasema sitangoja kuandika barua. Hivi namkaribisha mama Muhandiro. Mimi naenda pembeni, nitaweza kurudi tena studioni kwa majalio yake Mwenyezi Mungu kwa antena ya tatu. Mama Muhandiro Rebeka atakapomaliza nitakuwa kumkomboa na saa 9 kwa antena ya tatu. Tutakuwa nawe kwa nyimbo za kupatia starehe nzuri baada ya shughuli nyingi za wiki, Nyimbo za zama zetu usikose kuzifuata saa 9 za jioni. Karibu mama Muhandiro. Naondoka, naitwa mtumwa wa Yesu mchungaji Ezra Kasereka Makoma.